Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden, Bin Laden TV, ambacho kitakuwa kina kwa kipindi hiki tutakuwa tunatuma kila siku masomo. Lengo la kutuma masomo ni kuwa kila mmoja yule ambaye wengine wagonjwa watakuwa jitibie tu wenyewe kwa kusikiliza na kufanya, lakini wale wengine ambao wanataka kujifunza hii elimu ya tibi, karibuni katika kipindi chetu cha Bin Laden TV, mtakuja kupata mengi sana, kwa sababu vingi ambavyo naelekeza katika channel yangu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeshafanyaga mara nyingi sana na vikatoa majibu. Mimi tofauti ya mimi na mimi kitu changu ni kimoja tu. Sipendi kumpa mtu kitu ambacho mimi sijawahi kukifanya. Na pia simpi mtu tu kitu ambacho nimekifanya, ila nampa mtu kitu ambacho mimi mwenyewe nishawahi kufanya majibu na kinatoa majibu ya haraka. Kwa sababu kawaida binadamu maisha ni mafupi sana. Unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya kwa sababu fa'alu ma shita walakin kama tadinu tudani. Fanya kizuri kinakurudia kizuri, aidha kwako wewe au kwa vizazi vyako. Lakini ukifanya kibaya utapewa kibaya pia kwa muda unaokuja au muda wa sasa. Kwa hiyo katika hili channel yetu sisi tutakuwa tunaelekeza tiba ambazo zimejaribiwa na zimefanya majibu mara nyingi. Sasa mimi pia nimeanza kutibia nikiwa na umri mdogo, na sasa hivi mpaka sasa na miaka karibuni 11 au 10 katika hii elimu ya tibi, katika kusaidia watu, kutibia watu. Na leo tutasoma namna ya kumwachisha mtu pombe. Miongoni mwa tabia ambazo watu wengi zinawakaraisha ni pombe. Aidha iwe pombe, iwe mihadarati, chochote ile. Sio kila mmoja anafurahia mwanawe au ndugu yake au mzazi wake kutumia vinywaji vilevi na nini na nini. Kwa hii ni njia ya kumfanya mtu aache tabia mbaya, kumfanya mtu asinywe tena pombe. Kitu ambacho mimi nina uzoefu nacho ni kuona watu wenye karaa, wale ambao watu walikunywa pombe. Mtu akinywa pombe anakuwa na karaa kwa sababu anakuwa na tabia ambayo pombe zinamfanya hiyo tabia yake ibadilike na wala sio tabia halisi hizo pombe. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo itamsaidia mtu yoyote yule ambaye atatumia kuacha pombe. Ni miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri sana. Kwanza, kwa nini tunafanya hii elimu? Na kwa nini tunataka hii dawa? Kwa sababu mimi nimeshajua na watu wengi wananiambia mimi na ndugu yangu Sheikh alikuwa mzima kabisa. Sasa hizi ameharibika, amekuwa ni mtu wa pombe, anakunywa pombe, anaishi makanywa. Yaani ikabadilika kama msera, yani vitu, yani mihadarati anatumia. Watu wengi wanakunywa pombe wanakuwa na vitu vingi. Leo mnaweza mkaongea hiki, kesho mkaongea kile na nini. Sasa kuna pombe sampuli mbili. Pombe ya kwanza mtu anakunywa kwa starehe yake yeye mwenyewe kama yeye. Na kuna zile pombe za kurogolezwa, yani mtu yeye amerogwa anywe pombe tu aharibikiwe. Sasa hii dawa itawaponyesha watu sampuli zote. Yaani nyinyi wenyewe mtachagua mnataka sampuli gani ya pombe mtu imtoke. Tunafanyaje ili tumnusuru mtu ambaye mlevi anakunywa pombe na mnataka yeye atibike pombe ile asinywe tena? Kwanza kabisa, mtu yote mwenye kunywa pombe, cha kwanza inabidi muombe dua. Cha pili, Allah amfanye awe miongoni mwa watu wema. Sasa kwa sababu msimlani, msifanye chochote, kwa sababu unaweza kusema huyu anakunywa pombe si hivi na hivi, ana akili. Kumbe yule mtu mnasema hivyo, yeye mwenyewe amerogwa kuwa na pombe. Siku hizi kuna uchawi fulani hivi. Mtu anakuwa na tabia ya kumroga mtu kutokana na kitu anachokipenda, au anamroga mtu kutokana na maradhi yeye anayougua. Mfano, utasikia mtu labda anaumwa kisukari, anarogezewa kupitia ile kisukari, wanamuongezea na ugonjwa mwingine. Utashangaa dalili za kisukari zipo hivi, lakini mbona ugonjwa wake anasema kisukari, lakini yupo tofauti na ugonjwa dalili zake za kisukari. Sasa tunaingia katika tiba ya kumnusuru yule ambaye yeye anasumbuliwa na pombe. Ikitokea mtu anakunywa sana pombe, cha kufanya wewe nenda katika mti wa mbaazi. Samahani, nenda katika mti ambao unaitwa kivumbasi. Kivumbasi au mwinula. Sisi tunauita mwinula kwa sababu ni mti ambao unanyanyua majambo. Mwinula au kivumbasi ni mti ambao hata sisi tunautumia kwa wale waganga ambao wao walikuwa wanatibia vizuri, baadaye uganga wao umekufa. Wakishika dawa haifanyi kazi. Hii ni elimu nitakuja kuelekeza waganga ambao wametibia leo hii sasa uganga wao haufanyi kazi, na kile wanachokifanya hata wakitengeneza dawa haizai matunda. Hii elimu nitakuja kuelekeza huko mbele. Mwinula pia ni dawa ambayo inachanganywa katika kila dawa. Yaani mwinula ni kama kiungio cha kila dawa, kuipa nguvu na kuinyanyua iwe na nguvu thabiti. Mwinula. Kuna kabila wanaita mwinula, wengine wanaita kivumbasi. Tafuta huo mti. Na Miongoni mwa miti ambao pia ina maajabu makubwa katika elimu ya tiba pia ni na huu upo. Kazi ya mwinula ni kama kiungo katika dawa. Sasa ukishapata huu mwinula au kivumbasi, ukishapata changanya na samaki mmoja wanamuita fulu. Watu wa Kigoma, watu wa mikoa mingi wanamjua fulu. Fulu ni samaki mdogo sana. Msage vizuri. Baada ya kumsaga vizuri fulu, changanya na kivumbasi. Baada ya kuchanganya na kivumbasi, kuna dawa moja unatakiwa uingize pia katika hiyo dawa zako. Baada ya kuingiza hiyo dawa, ni miongoni mwa dawa ya hatari sana. Utakapopata unaingiza hiyo dawa. Baada ya kuingiza hiyo dawa, hiyo dawa yako sasa utachanganya na maziwa ya mama mwenye kunyonyesha ambaye ananyonyesha mtoto wa kiume. Baada hapo unaenda unaambia nimekununulia leo kinywaji kunywa bwana rafiki yangu. Nimekupa kama zawadi kunywa. Unamchanganyia ile dawa yako vizuri, kisha atakapokunywa, hii ni dawa ambayo atakapokunywa mtu hatorudia tena kunywa pombe. Kuna muingizio unanuia, unasema nanuia kuingizia dawa yangu hii, nataka kuanza leo hii wewe usinywe pombe. Nataka ukinywa tu utapike. Basi atakapokunywa anakuwa ni mtu wa kutapika. Ataichukia sana pombe kuliko chochote. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa yenye majibu makubwa sana. Hii ni dawa ambayo zipo nyingi hizi mbinu za kumnusuru mtu ambaye anakunywa pombe. Kuna nyingine unaweza ukachukua nguo yake. Kuna dua unaisomea. Baada ya kuisomea ile nguo kuna sampuli unaiweka. Huyo mtu ataiogopa pombe mpaka kufa kwake. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tiba mujarabu sana katika watu ambao wanakunywa pombe. Hii inaachisha kabisa pombe kwa sababu hii ni dawa yenye nguvu na imeshafanywa majibu, imetoa majibu makubwa sana. Majibu tena jiriba milala, yani mara nyingi nyingi. Kwa hiyo ni miongoni mwa dawa ya ajabu sana katika kumwachisha mtu kunywa pombe. Lakini baada ya kusema haya, mimi nakushukuruni sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutujalia hii elimu. Lakini cha kumalizia, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vya elimu ya tiba. Amani iwe juu yenu na nakupendeni sana.